Cha Baguo, eneo bunge la Malindi katika kaunti ya Kilifi, baada ya serikali kuanzisha ujenzi wa barabara ya kilomita 2 itakayounganisha wakazi wa kijiji hicho na mji ulioko karibu. Barabara hiyo pia itarahisisha usafiri wa wanafunzi kufikia shuleni katika kaunti hiyo. Onesmus Musonye na kima cha taarifa hiyo.
Baada ya kilio cha muda mrefu kuhusu hali mbovu ya barabara katika kijiji cha Baguo, kaunti ya Kilifi, serikali sasa imeanzisha ujenzi wa barabara ya kilomita 2 kaunti hiyo. Kulingana na wanakijiji, ujenzi wa barabara hiyo ambayo itagharimu shilingi milioni 3.5 utarahisisha usafirishaji wa bidhaa na pia kupunguza ajali za pikipiki.
Nyesha huwa tuna shida sana, tunatembea na mguu mpaka barabarani, lakini siku hii ya leo twashukuru maana tumefanywa barabara.
Tunashukuru sana kwa sababu msaada huu wa barabara, kwa sababu barabara hii ambayo mnaiona upande huu ni barabara ambayo imesumbua haswa kwa upande wa watu wa bodaboda. Wakati mvua inaponyesha watu wa bodaboda huwa wanapata shida, na ni barabara ambayo watu wa boda wanatumia sana kutokea kuenda sehemu ya Malindi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Baguo Comprehensive Constance Gambo alisema wanafunzi wengi walikosa kwenda shule kwa sababu ya barabara mbovu.
Tulikuwa na shida sana ya njia ya kufika shule. Shule haina njia, haina barabara. Hata tumejenga signboard lakini iko kwa msitu. Leo hii nasema asante sana kwa mbunge wa Malindi Amina Laura Mnyazi kwa kutufungulia hiyo njia ya shule. Mungu ambariki sana kisha sana kwa maendeleo. Watoto walikuwa wakipitia kwa mashamba ya wenyewe.
Aidha, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi amewasihi wanakijiji kushirikiana na mwanakandarasi ili kuwezesha mradi huo kufanikiwa.
Na naomba hii barabara kwa sababu ina familia nyingi na ina watu wengi, tukuwe ni watu ambao tutasaidiana na contractors. Tunataka ile pesa ambayo itatumika hapa, wananchi waone ile value ya ile pesa ambayo itatumika hapa.
Onesmus Msonyi, Look Up TV.
Watu wawili wamepoteza maisha.